Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Kwa wakati huu tena ni kukaribishe katika mfululizo wa masomo haya ya Juma la Maombi, na kabla hatujaendelea zaidi, ningependa tuweze kuomba kualika uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana, nakushukuru sana kwa wakati huu tunapokwenda kutafakari neno lako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu tena atufundishe na umbariki mpendwa msikilizaji mahali popote pale alipo, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Leo ningependa tuseme ya kwamba utume katika vitendo, yaani utume katika vitendo. Nikimaanisha utume kama tunasema ushirikiano katika vitendo. Utume wetu kama Wakristo unapaswa kuingia katika kuwekwa katika vitendo, yaani sio wa maneno, lakini uwe katika vitendo. Yani tusizungumze peke yake, lakini tuweke ule utume katika vitendo. Kuwa na kwa mfano matukio mengi hakuwezi kuwa na maana sana, lakini kukiwa na matendo halisi kunakuwa na maana sana ya utume wetu. Yaani tukifanya utume wetu kwa vitendo kunakuwa na maana sana. Wanasema tumeshalitambulisha kanisa sana ulimwenguni. Tumelitambulisha kwa ujumbe wa malaika watatu ambao unapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya 6 mpaka 12. Tumelitambulisha kanisa ulimwenguni, linatambulika kama kanisa la Waadventista wa Sabato. Na mimi hili ndio naamini ni kanisa la Mungu. Hakuna kanisa lingine ambalo limejengwa katika misingi ya Biblia na roho ya unabii. Hakuna hilo kanisa hapa duniani. Ni kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Hili ndilo kanisa ambalo Mungu ameliinua ili liweze kuzungumza kwa niaba yake. Kwa ndilo ambalo linahubiri ujumbe wa kweli. Sasa kwa miaka yote tulishalitambulisha kanisa hili. Sasa kwa sababu tulishalitambulisha, linafahamika ulimwenguni kote, tunapaswa kuingia katika vitendo, yani kueleza utume wake, kufanya utume wake katika vitendo. Na utaweza kuona Juma la maombi la vijana halikuwa tu la maneno, lakini limekuwa ni la vitendo. Nimeona kwa mfano kuna watu ambao wameenda mahospitalini, niliona wengine wameenda Ocean Road, nimeona wengine wameenda kusafisha nyumba za wazee, nimeona wakisaidia wahitaji. Hivyo tumeingia sasa katika vitendo. Watu wameenda wengine magerezani, tumeingia katika vitendo, sio katika maneno, tunaingia katika vitendo. Kama tunaomba, tunaomba katika vitendo, yaani kuona kwamba Mungu anajibu maombi na uhalisia unaonekana. Mtu anahitaji msaada, anasaidiwa. Haijalishi kwamba matokeo yake yatakuwaje, jukumu letu sisi ni kusaidia. Utume wetu unapaswa kuwa katika vitendo. Kanisa lishatambulika ulimwenguni kote. Kwenye mitandao ya kijamii linafahamika. Kwenye sijui YouTube, sijui kwenye Facebook, kwenye nini, kanisa la Waadventista wa Sabato linafahamika. Lakini pia hata Waadventista wa Sabato wenyewe wanafahamika. Yaani ukiwa tu mahali hivi watajua tu kwamba huyu ni Mwadventista Msabato. Kwa hiyo sasa tunataka utume wetu uingie katika vitendo. Kwa mfano tukizungumza habari ya majengo, tunapaswa kuwa na majengo mazuri ya ibada ambayo yanamtukuza Mungu. Tukizungumza habari ya hospitali, tunapaswa kuwa na hospitali nzuri ambazo zinamtukuza Mungu. Tunapaswa kuwa na zahanati nzuri zinazomtukuza Mungu. Tunapaswa kuwa na shule nzuri zenye gharama nafuu ambazo zinamtukuza Mungu, ambazo sio julikana kwamba ni za watu wenye pesa, lakini hata watu wa kawaida wanaweza kuwepo katika hizo shule. Tukizungumza kwamba tuache ukabila, tunapaswa kuonyesha kwamba sisi kanisa hili sio la La makabila, la kabila fulani tu, ni la makabila yote, watu wa jamii zote, wakiwemo na Wazaramo, wakiwemo Wakwere, wawepo kanisani na watumike kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunapaswa kuingia katika vitendo. Haya, ukienda kwenye ile kanisa la kwanza la awali, ile kanisa la kwanza la mitume, Matendo ya Mitume sura ya pili, 41 mpaka 42, unaliona kanisa hili ambao lilianza, inaonyesha lilianza na watu 3,000 waliohubiriwa tu kwa siku moja, waliongoka kwa siku moja. Kanisa hili halikuwa linazungumza tu, lilikuwa limeingia katika vitendo. Wengi mnalifahamu, mmesoma hii sura, Matendo ya Mitume sura ya pili kuanzia 41 mpaka 40, 41, 42, unaweza enda mpaka 47. Utaona kanisa hili alikuwa tu la maneno, kanisa hili lilikuwa la vitendo. Yaani liliingiza utume wake katika vitendo, walikula pamoja. Nashukuru siku hizi nimebahatika kuzunguka kwenye makanisa mengi. Mimi kwa mfano katika mitaa ambayo nimechunga, nilikuwa nahamasisha washiriki kula kanisani siku ya Sabato. Nimeona washiriki sasa hivi kuna mwamko, makanisa mengi yanakula pamoja chakula siku ya Sabato. Hata wageni wakija nao wanapata chakula pale, wanakula kwa pamoja. Yaani mara moja tu mnamega mkate, mnafanya ushirika hata wa chakula kwa pamoja. Nimeona siku hizi kuna zoni zile, washiriki wanakutana katika zoni zile, wanaomba kwa pamoja, lakini naona wanasaidiana kwanza wenyewe ndani kwa ndani, washiriki kwa washiriki wanasaidiana, lakini inatoka hapo wanakwenda wanasaidia na wengine na jamii zinazowazunguka. Hili ndio kanisa la vitendo. Nimeona wako hata mshiriki mmoja mmoja wanaochangia, wanaojenga makanisa, kuna wanaojenga makanisa. Hili ndio kanisa la vitendo. Huu ndio utume katika vitendo, sio maneno, sio maneno. Watu wanataka kumuona Yesu halisi, yani wanataka kumuona Yesu akifanya kazi. Kwa mfano, huwa nawaambia marafiki zangu maeneo ya pwani. Haya yote nikizungumza pwani na mwambao wa pwani, nazungumza maeneo ambayo Uislamu ulianza na Ukatholiki. Maeneo haya dini yao sio ya maneno. Yaani maeneo ya pwani, mwambao wa pwani ambapo tunasema Uislamu ulianza na Ukatholiki pia, maeneo yote ambayo Uislamu umeanza na Ukatholiki umeanza, ni maeneo ambayo utume wake ulianza kwa vitendo. Dini zile zilizoanzisha hizo imani kule za Kikristo na Uislamu ziliingia kwa vitendo, sio kwa maneno. Walifungua hospitali, zahanati, walikujenga makanisa tu watu wanasali, misikiti, lakini walienda pia wakaenda katika mahitaji ya watu. Wanasaidia watoto yatima, wanawasomesha, wanawapa vyakula, wajane, wagane, makundi maalum wanawasaidia, sehemu zingine wanawapa mpaka vifaa vya kulima, vifaa vya biashara, mitaji, dini katika vitendo. Sasa unaweza ukatumia milioni 20 kufanya effort. Nishauri marafiki zangu fulani wa hata baada ya kutumia milioni 20 kwenye effort, hiyo milioni 20 unaweza kuanzisha shule, unaweza kuanzisha zahanati na ikawa na matokeo makubwa kwa miaka ya baadaye. Kwa hiyo maeneo ya pwani, mimi kwa mfano mimi ni Mzaramo mwenyeji wa pwani, hii Dar es Salaam yote nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Dini za hapa za asili ni za vitendo, sio za maneno. Kwa hiyo badala ya kuwa na kutumia kama una milioni 50, sawa, utafanya effort, alafu baada hapo umebatiza watu 20, baada ya mwaka amebaki mmoja. Lakini ukajenga hiyo milioni 50, ukajenga shule ama ukajenga hospitali, ukajenga zahanati, ukajenga kituo cha kusaidia watoto, ama ukasomesha watu watoto wahitaji kusaidia, utaona kutakuwa na matokeo makubwa sana baada ya muda fulani. Huo ndio utume wa vitendo, haswa katika maeneo ambayo dini hizi kubwa Uislamu na Ukristo walianza. Maana wao huwakuti na mikutano mikubwa ya hadhara, Wao unawakuta tu kwenye dini ya vitendo, mashule, mazahanati, wanajenga tu, wao hawajali kwamba kuna watu, wao wanaweka tu, watu watakuja wenyewe. Wameweka zile huduma za kijamii, wameziweka nyingi sana kule dini ilipoanza. Hata imani hii ya Waadventista ilipoanza ilikuwa hivi hivi, walianza na huduma kwa jamii. Hata na Yesu mwenyewe alianza na huduma kwa jamii, yaani imani katika utume katika vitendo. Hata dini hii ya Kikristo ya Wasabato ilipoanza kule maeneo yalipoanzia, utakuta walianza na huduma kwa jamii, huduma kwa jamii, huduma kwa jamii, huduma hospitali, zahanati. Ndio maana unakuta kuna watu wengi. Kwa hiyo ukienda hivi utume katika vitendo, kunakuwa na matokeo mengi. Kwa hiyo kwa mfano pia hata ile shule ya Sabato, lengo kabisa lile shule ya Sabato ambayo pia kwa ujumla siku ya leo inazungumzwa leo, ile nguvu yake. Zamani wakati naingia imani miaka 2003, nilikuwa naona washiriki walikuwa wanakutana Alhamisi hivi mara moja kwa wiki, yale madarasa ya shule ya Sabato ambayo yanakuwa kati ya watu 8 hivi. Siku hizi unakuta darasa limekuwa kubwa mpaka watu 12, 13. Ina maana kuna shida hapo, lakini inakuwa madarasa ya watu wachache kama watu 8 hivi. Zamani walikuwa wanakutana kulingana na maeneo, hata wanapangwa kulingana na maeneo wanapotoka, wanakutana. Malengo yale ya ile darasa, mashule, madarasa ya shule ya Sabato na shule ya Sabato yenyewe ni kwa ajili ya utume, ni kwa ajili ya utume peke yake. Kwa hiyo kwa mfano ikiboreshwa vizuri, ikatengenezwa vizuri, yule kiongozi wa shule ya Sabato akaifanyia kazi vizuri. Hivi karibuni last week nilikutana na rafiki yangu mmoja, nilimtembelea, ndugu yake alikuwa anasafiri, tukaenda kufanya maombi. Akaniambia mimi ni mkuu wa shule ya Sabato. Nikamtia moyo kufanya vitu hivi ninavyovizungumza. Kutana mara moja kwa wiki, kutembeleana, huo ndio ushirika, ndio kanisa la kwanza lilikuwa kula pamoja. Wengine wanaona ni kama vile ni kitu cha kawaida, lakini kina nguvu, yani kitu ambacho ni cha kujionyesha. Lakini kula pamoja, kutembeleana, kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, kujaliana, hiyo inakuza utume, inakuza ushirika, na ndiyo kanisa la kwanza lilivyokuwa. Kwa hiyo hata shule ya Sabato ikatumiwa vizuri, itakuwa ni shule ya Sabato ya utume kwa vitendo, Utume kwa vitendo, itaonyesha utume wake katika vitendo, ikiboreshwa vizuri, ikatumika vizuri, utaona ya kwamba tutawafikia watu mbalimbali kutumia masomo ya Sauti ya Unabii, kutumia Biblia, kuna vitabu tukagawa, masomo ya Sauti ya Unabii tukagawa kwa watu. Utaona ya kwamba kazi ya Mungu itasonga mbele. Kwa hiyo sasa, kwa mfano kama vijana, tukatumia na madarasa yetu ya vijana kufanya kazi, kuingia katika vitendo. Nimeona kuna sehemu nyingi mimi nimebahatika kuwa Kenya sana, utakuta vijana wanaenda kuanzisha kazi, makanisa, wanafungua makanisa, wanafungua makanisa, wanafungua makanisa, project, wanafanya project mbalimbali kupitia madarasa haya ya shule ya Sabato ya vijana. Unaona kazi ya Mungu inasonga mbele. Mpendwa rafiki yangu, nataka nikuambie kwamba tukitaka utume usonge mbele, kwanza vijana tuwatumie, lakini tuboreshe yale madarasa ya shule ya Sabato. Utume utasonga mbele sana. Lakini tuwe na ushirika kwa pamoja, tukiwa na ushirika kwa pamoja kama kanisa la kwanza, tukajifunza kwa pamoja, tukaomba kwa pamoja, tukatembeleana kwa sisi kwa sisi, tukaombeana sisi kwa sisi, utume utasonga mbele. Sasa utume wetu uwe katika vitendo, ni lazima tuboreshe. Kwanza sisi wenyewe tuwe na umoja, tuwe na upendo, tuwe na ushirika wa pamoja, tuombeane, tutembeleane, tutiane moyo sisi kwa sisi, tukutane kwa mfano katikati ya wiki kama ilivyokuwa zamani madarasa yale ya shule ya Sabato, siku hizi pia kuna hizo zoni, tukakutana, tukaombeana, tukatiana moyo, joto la utume, tunasonga mbele. Unajua ile kukutana tu inasaidia, inaamsha, inaleta mwamko. Lakini kama madarasa ya shule ya Sabato mnakutana tu Jumamosi, ndio maana sasa siku hizi nimegundua madarasa mengi ya shule ya Sabato, kwa sababu watu hawakutani katikati ya wiki na walimu hawana muda, ndio maana Jumamosi unakuta darasa moja lina watu 20.
Kwa sababu katikati ya wiki hawakukutana kama ilivyokuwa desturi ya zamani ilivyokuwa. Siku hizi mnaweza kukutana, mnaweza kuwa busy mkakutana hata kwa njia ya mtandao, mkatengeneza Zoom meeting, mkawa mnakutana mnafanya hiyo kwa pamoja, ama mkatengeneza muda ambao mnakubaliana kwamba kila mmoja atakuwepo. Maana shule ya Sabato kwa msingi ndio yenye utume wa vitendo, ndio ambayo inaweza, ndio moyo wa kanisa, ndio ambayo inafanya utume, inaamsha utume, inafika kila mahali, ndio inatengeneza kanisa. Mkiwa na shule ya Sabato nzuri, ile darasa zuri la shule ya Sabato linaweza kuanzisha kanisa. Kanisa linaweza kukua kupitia hapo. Kwa hiyo tuombe pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tutembeleane, tutiane moyo, tujuliane hali, tutembeleane, tufanye hiyo inaamsha kwa pamoja, kula kwa pamoja na kukutana mara moja kwa wiki kwa yale madarasa ya shule ya Sabato kunaweza kutia joto kubwa sana na kuamsha na kuweza kuufanya utume kuwa mwepesi na kwenda kila mahali kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo ya kwamba rafiki yangu, ni lazima sisi kama vijana kuweka utume huu katika vitendo. Hata tunapoenda maeneo mapya, unatakiwa ujifunze uone haya maeneo mapya dini za awali zilianzaje. Maeneo kwa mfano ya pwani, dini za awali zilianzaje? Zenyewe zipo katika utume wa vitendo. Na sisi tukiingia katika, badala ya kuingia kuwa katika utume wa nadharia, tukaingia katika utume wa vitendo, kazi ya Mungu itasonga mbele sana. Bwana atusaidie. Hata hivyo tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:8. Tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kutusaidia hii kweli tulio nayo hii aibadilishe, aitakase, ili ya kwamba kweli hii kwanza itubadilishe sisi, alafu tuipeleke kwa wengine. Bwana atubariki. Turudi katika ile kanisa la awali lililokuwa na utume wa vitendo. Bwana akulinde na akutunze na akubarikie na akupatie yaliyo mahitaji yako sasa na mapenzi yake. Baba, nakushukuru kwa wakati huu na kuomba uendelee kutusaidia, utuamshe ili ya kwamba tuweke utume ambao umetupatia sio katika maneno, lakini tuweke katika vitendo na tuwafikie wengi, lakini kwanza tuanzie nyumbani, ili ya kwamba Bwana tutakapokuwa na ushirika wa pamoja na umoja na upendo na kutembeleana na kutiana moyo, tutakuwa na nguvu ya kwenda kuwashuhudia wengine kwa vitendo. Kwa hiyo tusaidie na utuongoze katika jina la Yesu, amina. Bwana akubariki sana.